Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu wapendwa watazamaji wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kuwaarifu, kuwatangazia lile jambo lenu la miaka yote linalofanyika hapa kwetu Tandika Azimio, Masjidi Jumuiyat, kwa ndugu yenu Muharram Rashidi Mziwanda maarufu. Limefika sasa. Jambo hilo litakuwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu 2023, sawa na siku ya Ijumaa. Maulid kama kawaida yataanza mara baada ya swala ya Isha, kwa maana saa 2 na dakika 20. Lakini kabla ya hapo tutakuwa na matukio mawili yanayotangulia makubwa kabisa. Tukio la kwanza, tutakuwa na kongamano adhim siku hiyo hiyo ya Ijumaa litakaloanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8. Tutapisha pale kidogo kwa ajili ya swala Ijumaa, kisha tutahitimisha. Na baada ya saa 8 hapo, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tutapata riziki, kisha tutapumzika. Na mara baada ya sala ya al-maghribi, mara baada ya sala al-maghrib tutakuwa na dua maalum ya kuwaombea wazee wetu, lakini kuiombea nchi yetu pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, yeye na timu yake yote katika nchi yetu. Mungu awape nguvu na ukweli na aweke mahala ambako katika utendaji wao itakuwa ni kuwafurahisha Watanzania wenye kuitakia kheri Tanzania. Kwa hiyo dua hiyo itafanyika mara baada ya salati al-maghrib, na baada ya salati al-isha itakuwa sasa ni maulidi sasa rasmi. Narudia kusema ni tarehe 3 mwezi wa 11 2023, sawa na siku ya Ijumaa hii inayokuja usoni kwetu. Karibuni popote pale ulipo, unakaribishwa kuja katika hadhara hii. Tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba nguvu zenu. Kongamano litasimamiwa na Profesa Sagaf, lakini litaendeshwa katika mada ya kwanza ya uchumi na Profesa Musa Asadi atasimama katika mada ya uchumi, na Profesa Hamza Njozi yeye atasimama katika mada ya gogoro la Palestina na athari zake. Kwa hiyo tunawakaribisha tuje tusome, na mashehe mbalimbali tunataraji kuwa nao wakiongozwa na Shekhe Taha Suleiman Bane, Shekhe Izzuddin na mashehe wengine mbalimbali, Sheikh Samiri Siddiq kutoka Tanga na wengineo. Tutakuwa nao wengi katika jambo hili. Tunakuombeni shime alaikum, tuwe pamoja katika jambo hili. Allah awabariki nyote, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kawaida yetu, ile shughuli yetu ambayo inafanyika katika msikiti wetu Masjid Majmui hapa Maputo, inawatangazia wapenzi wa mtume wote kuwa shughuli yetu imekaribia. Shughuli hiyo itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 3 ya mwezi wa 11. Kama tangazo lilivyotangulia, mwaka huu shughuli yetu itakuwa maalum, itakuwa na wageni maalum, tena watatoka sehemu maalum. Kwa hiyo tunakuomba mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uhudhurie, kwa sababu kuna mambo maalum na wewe ni miongoni mwa wageni maalum. Kama ilivyokuwa mwaka huu, chakula chake kitakuwa ni chakula maalum ambacho kimeandaliwa na shekhe wetu Shekhe Muharram Rashid Mziwanda. Mwaka huu insha Allah, pale Mungu atapoleta kheri, Tutashusha ngamia wanne kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kutakuwa na ng'ombe wanne. Kwa hiyo ni jambo ambalo hutakiwi kulikosa kwa sababu chakula chake ni chakula cha watu maalum. Iweje wewe usije katika hadhara hii kwa sababu ya mipango mingine? Jitahidi ndugu yangu Muislamu ufike katika hadhara hii ili tupate kumshangilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kisha kupata baraka ya chakula maalum chenye wanyama maalum. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ikiwezekana hata wale ambao si Waislamu, tunawaalika katika msikiti wetu huu mkuu Masjidul Majmua, nikiwa ni imamu mkuu wa msikiti huu, nachukua fursa hii kuwaalika Waislamu wote katika hadhara ya kumuadhimisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadhara ambayo itafanyika msikitini kwetu hapa siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 11 2023. Wote mnaalikwa kwa sababu ni jambo la dini, ni jambo ambalo tutakuja kupata elimu mbalimbali kutoka kwa mashehe na viongozi wetu ambao watakao kuwepo katika jambo hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.